Sana. Brother Nelson, mimi nakushukuru sana. Mkataba wetu bwana ni huu hapa. Mimi nimeshadondoka hapa na saini mkataba, nimehesabu hela iko vizuri. Wewe saini hapo upande wa mnunuzi. Sasa brother Nelson kaniwekea supu hapa. Umeona eh? Na akaeka hivi hivi. Sema ndo misi. Sigusi bwana vitu hivi, lakini Nelson kaeka mezani hapa bwana. Mtu wa maana kabisa umesainiwa leo tarehe ngapi? Tarehe 10 na ngapi leo? 16 mwezi wa 8, si ndio eh?
16, 16.
Okay, fine. Bwana huyu kamwagizia mke wake Toyota Prado ya mwaka 2025, 2025. Haya ni malipo ya awali tu ya Toyota Prado yake. Hiyo gari ikifika Tanzania na dunia itasimama. Nasemaje? Ikifika ile gari kaka Nelson, nitaibeba kama mtoto mdogo.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sawa shemeji kakaangu.
Sawa.
Shemeji afurahi, uongo?
Karibu wewe, sawa.
Lakini umefurahia huduma za QFK Motors, ongea na Tanzania?
Sana. Dai bwana, huyu bwana huduma zake ziko clear. Alafu ni mtu ambao amenyoka. Hii sio biashara ya kwanza nafanya naye, alishaniuzia Discover, hii ni ya tatu, aliniuzia Discover tatu.
Ndio.
Hii sasa namnunulia mke wangu Prado 150.
Kabisa, kabisa kaka. Ndio.
Kwa hiyo ni jamaa huduma zake tunafurahia kwa sababu zimenyoka.
Kama rula.
Na ni mtu ambao kidogo yuko clear. Na hata kwenye malipo hana shida.
Yeah.
Ni mtu ambao sio wasiwasi.
Sina shida kaka. Hamna pinda pinda.
Hana kupinda.
Bwana jamani, kwanza kwa brother Nelson nimepaona, hebu waonyeshe vizuri kwanza kwa brother Nelson. Naona hajakuona vizuri. Unaona? Kwenye kasri la brother Nelson ili kwa ndani, alafu nitatoka nje kule na nionyeshe kule nje mnione vizuri. Ni mkurugenzi wa QFK Motors bwana Noah alikuwa kwenye nyumba za maana kama hizi. Kama tulifanya balama hapa Kigamboni, hapo tunafanya balama. Eneo ni Kigamboni. Stay tuned. Tupige kwanza supu hapa, alafu mambo mengine yataendelea. Asanteni sana Tanzania.